Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov amesema kwamba kamwe Ufaransa haitoweza kufanya lolote mbele ya Urusi. Waziri huyu wa mambo ya kigeni wa Urusi Bwana Lavrov amesema kwamba katika kipindi ambacho rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anatafuta matatizo ni katika kipindi hiki ambacho kutokana na kauli alizozitoa rais huyo ni kama zile za akina Adolf Hitler na Napoleon Bonaparte ambao walitaka kuivamia Urusi na hatimaye walishindwa. Wakati huu Bwana Macron anataka kuivamia Urusi, jambo ambalo halitowezekana na hawataweza kufanikiwa. Tofauti na watangulizi wake ambao walitaka kupigana na Urusi, Napoleon Bonaparte, lakini pia Hitler, Macron hafanyi kazi kidiplomasia sana, anasema waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Urusi Bwana Lavrov katika mkutano na waandishi wa habari. Kwa sababu walisema wazi, lazima tuishinde Urusi, lazima tuishinde Urusi, na inaonekana wanataka kitu kimoja, lakini kwa sababu fulani wanasema kwamba ni muhimu kupigana na Urusi ili isishinde katika vita vyake nchini Ukraine na wala isishinde Ufaransa, kwamba Urusi inaleta hatari kwa Ufaransa na Ulaya, amesema waziri huyo wa mambo ya kigeni Bwana Sergei Lavrov, akielezea namna ambavyo rais huyo wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron anavyotaka kufanya uvamizi mbele ya Urusi. Bwana Macron alisema Urusi inatishia moja kwa moja Ufaransa na Umoja wa Ulaya, huku akiutaka umoja huo kuongeza matumizi ya ulinzi. Wakati huu anaitishia Urusi kwa makombora ya nyuklia iliyokuwa nayo, akisema kwamba yatatosha kuilinda Ulaya, huku waziri wa mambo ya kigeni akisema kwamba kama ni masuala ya nyuklia, Urusi ndio taifa pekee duniani ambalo lina umiliki wa silaha nyingi za kinyuklia kuliko taifa lolote katika ulimwengu. Hata hivyo, katika hotuba yake ya televisheni siku ya Jumatano, Macron alishutumu Urusi kwa kugeuza mzozo wa Ukraine kuwa mzozo wa kimataifa. Ikiwa nchi inaweza kuvamia jirani yake huko Uropa bila kuadhibiwa, basi hakuna mtu anayeweza kuwa na uhakika wa chochote tena. Zaidi ya Ukraine, tishio la Urusi linaenea kwa Ulaya yote pamoja na sisi. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba hii ni sababu ya Macron kutaka kutengeneza njia ya kukubalika kwa mataifa mengine ya Ulaya katika kuivamia Urusi, lakini wanadai kwamba moja kati ya taifa ambalo kimsingi limejipanga ni pamoja na Urusi. Urusi hata kabla ya kuanza kwa vita dhidi ya Ukraine ilishajipanga na kufahamu kwamba lazima mataifa magharibi yataingilia kati, na hivyo lilijipanga kwa ajili ya mapambano zaidi, na ndio maana iliweza kupambana ndani ya miaka mitatu bila kupata athari kubwa, tofauti na mataifa hayo ya magharibi ambayo yameathirika sana kiuchumi, lakini Ukraine ambayo imeathirika zaidi katika mapigano. Hata hivyo, aliwahi kunukuliwa rais wa Marekani Bwana Donald Trump akiwaambia viongozi wa mataifa ya magharibi kwamba wanadai kwamba Urusi ina mpango wa kufanya mashambulizi kwa mataifa ya magharibi, lakini Urusi haina mpango wa kufanya mashambulizi kwa taifa ambalo halikuleta uchokozi, isipokuwa tu wao ndio watakaofanya Urusi iwashambulie. Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi, amedai kwamba ikiwa mataifa hayo ambayo yanapanga kupeleka wanajeshi wao huko nchini Ukraine yakitimiza jambo lao hilo, ni wazi Urusi haitawaacha salama na kwamba itahakikisha yeyote ambaye atapelekwa nchini Ukraine atakuwa ni mlengwa halali wa majeshi ya Urusi. Na hapo wachambuzi wa mambo wanasema ndipo kuna uwezekano wa kutokea kwa vita vya kikanda ambavyo vitakuwa ni vya moja kwa moja, ambavyo vitawafanya mataifa magharibi hasa Ufaransa na Uingereza ambazo zimesema zitapeleka wanajeshi karibia 30,000 zitakapoanzisha mapambano. Lakini wachambuzi wanasema zaidi kwamba mapambano yanaweza yasifanyike kutokana na kile ambacho Marekani inakifanya wakati huu, kwamba haitaruhusu mapigano ya aina yoyote katika eneo hilo la Ulaya. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.